Chidi Benz, pole sana kwa msiba.
Asante sana, asante.
Ni msiba mkubwa kuondokewa na mama ambaye ametutoka siku ya jana, na taarifa zimesambaa kwenye mitandao, Watanzania wamezipokea kwa huzuni sana. Pengine kwa upande wako, taarifa kwa mara ya kwanza kabisa zinakufikia kwamba haupo tena na mama, yani hatuko tena na mama, amefariki, ilikuwa ni wapi na muda gani?
Jana asubuhi na kakaangu ndo alinipigia simu. Sababu yeye anaishi huku, mimi naishi mjini. Kwa hivyo brother alinipigia simu asubuhi akanifahamisha, bwana njoo nyumbani, pole sana, mama yetu ametutoka. Yeah.
Na pengine jambo ambalo lilikuwa linamsumbua zaidi mama mpaka kupelekea umauti wake ilikuwa ni nini?
Mama ni utu uzima tu. Mama ni utu uzima tu, magonjwa madogo madogo ya kichwa na nini, lakini utu uzima tu. Naona Mungu amechagua kumchukua. Muda wake umefika. Yeah. Muda wake umefika.
Na ameugua kwa kipindi gani?
Sio muda mrefu sana, sio muda mrefu sana. Kwa sababu iko tu magonjwa ya kawaida ya uzee na nini. Yeah. Kwa hiyo sio muda mrefu sana. Yaani sio mtu yule ambaye tulikuwa tunadhania labda itakuwa hivyo. Umeelewa? Kwa hivyo narudia kusema ni Mwenyezi Mungu tu kachagua kumchukua. Muda wake umefika, umefikia mama yangu kipenzi.
Pengine kwa kipindi hichi ambacho kila mmoja anaona Chidi Benz amerudi katika hali yake ya kawaida na shughuli zake anaendeleza kama kawaida za mziki. Ilikuwa ni furaha kwa kila mmoja na matumaini yangu pia na matumaini kwa Watanzania wengi kwamba ilikuwa ni furaha kwa mama, lakini ndio kipindi ambacho ameondoka. Una neno gani la kusema kwa kipindi hichi ambacho tunamuona Chidi Benz amerudi kwenye hali yake ya kawaida na anaendelea vizuri na kazi zake, lakini mama kipenzi ameondoka?
Unajua dunia hii tulikuja, kwa lazima pia tutarudi huko ambako tunatakiwa kurudi. Umeona? Kwa hivyo nashukuru hiyo mnavyosema kwamba nimerudi kwenye hali yangu ya kawaida. Nashukuru sana, lakini pia naona mipango, Mungu yupo kweli, yupo. Kwa sababu mipango kaona mimi lazima niwe kawaida ili mama aende, kwa sababu nisingekuwa kawaida maana yake mama angeenda wakati niko katika hiyo ingekuwa mbaya sana. Unafahamu? Lakini kaona kwamba ngoja nimweke kawaida mwanae aone kwamba kuna kitu kilikuwa kinamsumbua, lakini kaachana nacho, hayupo nacho tena kile kitu. Kwa ameenda akijua mwanangu yuko sawa, salama kabisa. Yeah, kwa hivyo ni mipango tu. Na inafanya hata watu wengine pia waweze kupata imani ya kwamba unaweza kuwa kwenye maisha yoyote yale na ukabadilika. Maisha yoyote ukabadilika. Na kubadilika ni kitu ambacho kinakuja automatically. Sio, umeelewa? Kinakuja automatically. Iwe kwamba unapitia kipindi kigumu, iwe wewe una shida, wewe una nini, lakini mtu asiamini eti kuna uchawi. Sio, umeelewa? Uchawi kwamba umefanywa uwe hivyo, umeona? Kwa sababu kama uchawi ulifanywa uwe hivyo, mbona mimi umenitoka sasa? Yaani tuseme labda mtu asaba wazungumze, la Chidi bwana, kuna mtu fulani alimpiga kitu, sawa. Sasa mbona umenitoka? Kwa hiyo ni Mungu tu mwenyewe kaamua mimi huyu basi natosha. Kashatabika sana. Kashaona marafiki wako wapi, watu wake aliokuwa nao, alikuwa kazini anaimba nao, walikuwa wapi, walikuwa wanafanya nini kumuona, walikuwa wanamuongelea nini, umeelewa sijui? Kwa sababu kuna watu nimeshirikiana nao bwana, lakini walikuwa wanafanya nini kumuona. Kwa hiyo baadaye anakufundisha kwamba unaona kuna namna nitakiwa, kuna vitu mwenyewe peke yako, kuna namna na vitu wewe unaweka mipaka. Kwa hivyo mimi nafurahi tu, Mwenyezi Mungu amejalia nimekaa sawa. Na wasihi pia na watu wengine pia nao katika wanapitia vipindi vigumu, Wajue kwamba ni vipito tu. Kuna muda mwenyewe tunakaa sawa, unabadilika na unakuwa sawa. Yeah.
Pengine kwa maneno yake ya mwisho ambayo alikuwa anaongea na wewe kabla ya umauti wake, kwa kipindi hichi ambacho anakuona umerudi katika hali yako ya kawaida, yalikuwa ni yapi?
Mamangu alikuwa anaongea sana kuhusu mimi kwa kawaida, kwa sababu mamangu alikuwa anajua tu mwanangu. Mimi mama aliwahi kuniambia wewe hujarogwa. Yaani usije ukawa mtaani kwako unaambia watu mimi watu kwa mtu kaniloga au kanizingua. Mama za wewe hujafanywa hiyo. Mimi ndo nimekuzaa, mama yako Hawa. Ndo mwanamke kwa anaitwa Hawa. Najua nimekuzaa vipi mwanangu. Ila wewe mwenyewe ndo unajifanya hivyo. Yaani wewe ndo unajiroga mwenyewe. Yaani usiseme kuna mtu, kwa sababu wewe tabia zako mwenyewe sasa ulivyobadilika, ukawa unazunguka huku, unazunguka kule, unaenda huku, unaenda kule, unalala huku, unalala kule, unatumia hili, unatumia lile, unamkaribisha huyu, unamkaribisha yule. Umeona mamangu alikuwa ananiambia serious. Yaani wewe mwenyewe unakula huku, unakula kula ovyo, unafanya yani upo, upo, yani mitaa yote unazura zura, yani upo upo. Kwa hiyo wewe mwenyewe unajiroga. Hiyo ndo kujiroga. Usifikie tumerogwa, usifanye nini. Kwa hiyo mama alikuwa kuniambia, na kweli nimekuja kuamini. Hakuna ati kulikuwa kuna mtu kanifanya vitendo gani, kufanya gani. Mbona niko sawa sasa hivi? Fikiria, na bado kuna watu wengine sasa hivi wanasema Chidi haiko sawa. Kuna mtu mwingine anathubutu kuongea, anasema Chidi karudia. Fikiria yani wananchi jinsi walivyokuwa na roho mbaya. Si umeelewa? Yaani kuna watu wana roho mbaya. Mtu amekaa anasema Chidi karudia madawa. Unaangalia unasema tu bwana yule maana hata nionee huruma kutamka neno kama hili, wananchi watavyonichukulia, mashabiki wangu watavyonichukulia, ndugu zangu watavyonichukulia. Yani hata huruma nionee kuhusu swala hilo. Yani bora hata uzungumze mengine, lakini kwenye swala hili niko very very serious, kwa sababu nimetaabika sana, nimehangaika sana, nimepigika sana. Nafikiri kila mtu analijua hilo, sio swala tena la kuficha, na tena nafikiri itakuwa ni history, kwa sababu naviona sasa hivi vitu. Sipendi sana kuangalia vitu, lakini saa zingine naviona, najiona yeye nilikuwa hivi, si umeelewa? Kwa hiyo mtu kuniambia eti nimerudia au niko nalo tena, unajua una roho mbaya sana, si umeelewa? Na unashindwa kujua kwamba no, hili sio swala la kuzungumza kwa mwanaume mwenzangu. Kwa hiyo wewe unasema mtaani, wewe unasema kwenye vyombo vya habari, wewe unasema wapi, yani sio swala la kusema kwamba mwanaume mwenzangu siwezi kumuongelea swala hili. Namuona alivyokuwa na namuona sasa. Huyu kweli tena kama skani anavuta. Yani hivi. Kwa hiyo sisi tunamuona, tunajua akivuta kwa katika hali yake anakuwa vipi chini. Yani ni vitu viko wazi. Unajua mimi kuna watu wananipenda sana, kwa hiyo wananijua tu. Hata kama nikicheat yani wanajua Chidi yuko kwenye tatizo. Umeelewa? Alafu kuna watu wakijua kunicheki, akiniangalia tu mtajua oh wow, mashallah, Chidi hayupo kwenye matatizo. Umeona? Kwa hiyo yeah, ni vitu vya mpito tu hivi. So, na usimcheke mtu. Yeah, kwa sababu huwezi jua. Anaweza kaanza Jumatatu akamaliza Jumatano. Kuna mwingine anaweza kaanza Jumatatu akamaliza Jumapili. Kwa hiyo usimcheke. Kwa sababu hata unavyomcheka kuna kitu naona unatumia. Kwa hiyo una imani kwamba watu hawajui. Lakini Rashid yeye anatumia, unaona unaweza kuzungumza, unamuona. Nilikuwa nimejiachia hivyo. Lakini kuna watu wanatumia vitu tofauti. Watu wanatumia vitu tofauti. Yeah, watu tofauti. Kwa hiyo nimepita tu.